Tiki TV inakuletea mwendelezo na maana halisi na kila kilichojificha nyuma ya pazia kuhusu mwanamke au mama ni mke wa ndoa yule aliyedai kuwa amezaa na shemeji yake. Kisa umeshakiona, lakini siku ya leo tunafanya mahojiano maalum kabisa na Sheikh Abdul Hamid Fanani kujua kiundani zaidi mambo haya yakoje kisheria, kiimani na kila kitu. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Nikukumbushe tu, kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha. Hakuna muda wa kuupoteza, bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Shehe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera kwa majukumu.
Asante, shukrani sana.
Kilichofanya siku ya leo tukazungumza, tunazungumza kwa vingi, ila kwa leo hili ni maalum kabisa ambalo kwa wafuatiliaji wetu tungependa wajifunze. Kwanza kitu kimoja tuelewe maana ya ndoa,
Ndoa ni mkataba maalum na ndoa ni mkataba kati ya mume na mke ambao unahalalisha tendo la ndoa. Si unaelewa vizuri? Yaani ndoa ni mkataba maalum ambao pia unahalalisha tendo la ndoa kisheria, kwa sababu unaposikia ndoa maana yake tayari inapelekea moja kwa moja katika kuhalalisha ule uhalali wa tendo la ndoa. Na ndio hapo mara nyingi hupatikana pia unaposikia watu wamefunga ndoa, bi maana tayari ule uhalali wa huyu kumwita mume, huyu kumwita mke unapatikana hapo. Kinyume na sasa hivi baadhi ya watu wanaitana mume na mke ambao hawako ndani ya ndoa, pia hapo inakuwa sio system.
kwa maana hiyo ni haramu.
Hiyo ni haramu, haifai, kwa sababu huwezi kumwita mtu mke wangu ama mume wangu na ile kuwa hamjafunga ndoa, inakuwa sio, kwa sababu ni tamaduni ambayo sasa hivi ndio zimetawala sana sasa hivi. Unakuta watu mke wangu, mume wangu, na ile kuwa hawapo ndani ya ndoa. Kwa ile ndoa inaleta uhalali pia mtu kumwita mke, mtu kumwita mume, lakini ndoa inahalalisha tendo la ndoa.
Misingi na sheria za ndoa zimekaaje wakati tunaelekea katika tukio hili la huyu mama au dada, tunaweza kumuita ni mama kwa sababu tayari ana watoto, ni mama aliyezaa na shemeji yake. Misingi ya ndoa imekaaje na ndoa inazungumzia nini tukio hilo?
Kwa hiyo kukosekana ule uaminifu kunaleta madhara makubwa kama hayo, kwamba huyu alitembea na shemeji yake, lakini pia baada ya hapo akapatikana mtoto. Ila tuangalie sheria inatuambia nini sasa. Sheria katika mtoto kupatikana, mwanamke kupatikana mtoto ambaye atakuwa labda nje, lakini mwanamke yupo ndani ya ndoa, alafu amepatikana mtoto kwa dhana kwamba huyu mtoto atakuwa ni wa yule mwanaume. Hapana, mtoto anahesabika yuko ndani ya ndoa, ni mtoto halali wa huyu mume wa huyu mwanamke. Sinaeleweka vizuri? Ni mtoto halali, haijalishi kwamba tunavyosikia kwamba kuna mtu ndio katembea naye akampa ujauzito hivi na hivi. Huyo mtu mtabaki huko huko, lakini sheria inatambua wazi kwamba huyu mtoto ni mtoto halali wa huyu baba mwenye mke wake. Na ndio maana baadhi ya Waswahili, watu wenye fikra za kusoma na Waswahili wakazungumza kwamba kitanda hakizai haramu, wanatambua hivyo. Na pia ukiangalia katika kuna ikhtilafu pia, kuna baadhi pia ya wanachuoni wamezungumza kwamba ikiwa mimi nimeoa, baada ya hapo nikasafiri kwa muda mrefu, ile safari ikafikia wakati huyu mke wangu akahisi kwamba huyu mume wangu pengine labda kafa, huyu mke wangu huyu akapata mume mwingine akamuoa, wakazaa watoto. Baada hapo mimi nikatokea sasa. Nilipotokea baada ya hapo, ile ndoa bado ni ya kwangu mimi, nitakiwa uje. Wale watoto pia, ikhtilafu wanazuoni pia wamezungumza, na baadhi wanazuoni wamezungumza kwamba wale watoto pia ni wa kwangu mimi, yani wale watoto ni wa kwangu mimi, mume halali wa kwanza niliyokuwa naye. Kwa hiyo wale watakuja, nitakuwa nao mimi. Si naeleweka vizuri?
Umenipa jibu moja ambalo niliwahi kujiuliza kipindi kirefu sikupata majibu. Kuna bwana mmoja alifungwa gerezani miaka mingi sana. Tena ni mtu wa Mara huko. Alipotoka alimwacha mkewe na mtoto mmoja nakumbuka. Alipotoka akamkuta na watoto wanne. Akawa anashukuru Mungu kwamba nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu kanijalia mke wangu, familia yangu, tuna watoto wanne sasa hivi. Nilishangaa sana.
Ndio hivyo, kwa sababu tayari ile ndoa haijabatilika bado, haijabatilika. Yule anahesabu kwamba huyu ni mke wangu.
Na kama ni mke wangu baki yeye familia yangu. Ndio maana baadhi ya watu wengine wakazungumza, baadhi ya Waswahili wakasema kitanda hakizai haramu. Kwa hivyo
Kuna vitu umezungumzia ukasema sheria ndo inasema hivyo. Ni sheria ya ndoa ama sheria ya dini? Sasa hapo sijaelewa.
unapozungumzia ni sheria ya dini. Maana hapa ninasimamia katika sheria ya dini. Maana nikisema sheria ya ndoa, ndoa ujue zina tofauti. Kuna ndoa unasema kama katika swala la ufungishaji wa ndoa, kuna ndoa halali ambayo sisi watu tunafunga kwa misingi ya Kiislamu, na kuna ndoa zingine unasikia mambo ya bomani, si mambo ya nini vile mambo mengine sasa hizo. Lakini mikataba hiyo pia ni ndoa.
Mikataba,
Sinaeleka vizuri. Lakini ninachozungumzia, nasimamia katika uhalali wa Uislamu unazungumzaje? Iko hivyo. Kwa hiyo ile sheria inatambua kabisa hawa watoto ni watoto wangu mimi halali, kwa sababu huyu ni mke wangu. Kwa hiyo haijalishi wewe ulikuja ukatembea naye sio ukafanya nini hivi na hivi, haijalishi hata kama utaenda sio nini utapima ama pima tumekuta bwana huyu mtoto wa huyu, hapana. Sheria inahesabu huyu mtoto yupo ndani, huyu mke yupo ndani ya ndoa, ni mke wangu. Kwa hiyo huyu chochote kinachopatikana hiki ni cha kwangu mimi. Iko hivyo.
DNA test hapo haina nafasi kabisa.
Sasa DNA na sheria ni vitu, sheria imesimama iko pale pale.
Kwa maana hiyo DNA inakuwaje?
Kwa hiyo DNA haipangui uhalali wa ndoa. Ndoa imeshasimama tu. Katika uhalali wa ndoa hakuna sema kwamba hii ndoa itapanguka baada ya DNA.
Umetupa mwongozo mzuri tu kwamba mtoto akizaliwa ndani ya ndoa, mtoto ni wa mwanaume, yani wa baba wa ndoa, kwa maana ya kama ndoa ikiwepo, kama yule mwanamke ni mke halali wa ndoa. Lakini tumekuwa tukiona pia kuna watoto ambao baba anawazaa nje ya ndoa. Hiyo kesi imekaaje kwa upande wa ndoa na upande wa familia yake?
Kesi kama hizo huwa ni nyingi sana. Huwa ni nyingi sana. Lakini pia naomba kipande hiki nikiweke sawa kwamba mwanaume anapozaa nje ya ndoa, yule mtoto anayepatikana ni mtoto halali wa mwanamke, sio mwanaume. Yaani mtoto anapozaliwa nje ya ndoa ni mtoto wa mwanamke, sio mtoto wa mwanaume. Sheria iko hivyo. Kwa hivyo sasa kesi tunazozipata ama zinazopatikana zizo nyingi sana, inafikia wakati sasa mtu anamchukua yule mtoto anampeleka pia kwa baba kwamba huyu ndio mtoto wako, utajua mwenyewe hivi na hivi. Hapana, yule ni mtoto wa mama, sio mtoto wa baba. Uhalali wa mtoto kwa baba unapatikana baada ya ndoa. Kwa hivyo hasa zaidi hilo lifahamike, kwa sababu tumeona watu wengi sana wanawapelekea watoto, wanawapelekea wanaume, wanakimbizia bwana, utajua mwenyewe huyu ndio mtoto wa watoto wako hawa, utajua mwenyewe hivi na hivi, lakini wapo ndani ya ndoa. Na kuna baadhi ya watu wengine wanaishi bila ndoa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, tayari wapo wanaishi pamoja mpaka miaka 5 wanaishi pamoja, afu hapo hapo tayari akili yao inajenga kwamba kwa kuishi muda mrefu tayari ule muda mrefu umehalalisha swala la ndoa. Leo hii huyu atakuwa ni mume wangu na huyu atakuwa mke wangu, sababu tumeishi naye muda mrefu sana, kwa maana atakuwa ni mume na mke. Hapana, hata kama utaishi miaka 50 kabla ya tukio lile la kufungishwa ndoa lile halijafanyika, huyu si mkeo halali wala huyu sio mumeo halali. Hata kama mtazaa watoto, wale watoto wote hawatokuwa wa baba, ni watoto wa mama. Kuna ile inaitwa ushirika tu basi.
Inatokea wameishi kwa muda kama wa miaka 3 au 5, wamebahatika kupata watoto wawili au watatu, wanafunga ndoa. Watoto wale waliopatikana kabla ya ndoa, swala lao limekaaje?
Wale watoto waliopatikana kabla ya ndoa, wale sio watoto wa mama, ni watoto wa baba. Na hata hivyo yani acha hilo tu kwamba hata kama wakiishi, halafu ifikia wakati mwanaume akampa ujauzito mwanamke, baada ya kuwa amepata ujauzito, yani kapewa ujauzito leo, kesho wanafunga ndoa. Yule mtoto aliyopatikana yule ni mtoto wa nje ya ndoa, sio wa ndani ya ndoa, kwa sababu ukapatikana hata kama amepewa ujauzito saa 1 kamili, alafu saa 1 na dakika 1 wamefunga ndoa, yule mtoto yupo nje ya ndoa. Kwa hiyo ni mtoto wa nje ya ndoa, sio mtoto wa ndani ya ndoa. Hilo pia ndio lifahamike hivyo.
Na anakuta mwanamke kazaa na mwanaume fulani, lakini yule mwanaume ana ndoa yake, yule mwanamke anamchukua mtoto anampeleka kwa baba yake.
Ameipeleka haki ambayo sio ya kwake.
Na ndio yale tulizungumza kwamba huyu mwanamke amempeleka yule mtoto ambaye amempata pia katika ndani ya ndoa. Yule mtoto sio mtoto wa huyu yule mwanaume, yule mtoto ni wa mume wake halali. Kwa hiyo haipasi hawa wanawake ambao wapo ndani ya ndoa wamezaa na mwanaume ambaye ni nje ya ndoa, hali ya kuwa wao wapo katika ndoa, wanachukua mtoto wanampelekea yule mwanaume eti kisa nimezaa naye nikiwa ndani ya ndoa, lakini nimezaa na mtu ambaye si halali yangu, kwamba huyu mtoto atakuwa yule pale. Wamche Mwenyezi Mungu. Yule mtoto ni mtoto halali wa mumewe, ni mtoto halali. Hawapaswi kuwapeleka wale watoto kwa yule mwanaume wa nje na aliyekuwa hapo katika ndoa. Huyu mtoto ni mtoto wa mumewe halali ndani ya ndoa. Kwa hiyo inatakiwa abaki hapa. Haijalishi kwamba siri ya mtoto anajua mama kwamba huyu mtoto wa nani, mtoto wa tatu wa nani, lakini sheria imesimama pale pale, haijalishi huko. Sheria inatoa kwamba huyu baba ndio mwenye mtoto halali. Iko hivyo.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana, shukrani sana. Pia nikushukuruni nanyi pia Tiki TV kwa kuyasimamia mambo haya na kupeleka ujumbe ili uweze kuwafikia kwa watu ambao pia wanapata utatanishi katika haya, kwa sababu ni mambo ambayo utatanishi zaidi ambayo yanatokea. Kwa mtu ambaye hajamtokea anaweza kuona ni mambo ya kawaida sana, lakini migogoro mingi inatokea, inafikia wakati yanaleta pia madhara makubwa, inafikia wakati watu wanapewa watoto ambao pia sio haki stahiki. Kutuficha jambo sisi kwenye kitabu. Yaani ukitaka kumficha mtu jambo weka kwenye kitabu. Tumekuwa vivu sana kusoma, na aliyakuwa kusoma ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Kwa hiyo niwashukuruni kwa sababu mnatoa elimu inafikia watu mbalimbali zaidi. Kwa hivyo sheria imesimama. Kwa hiyo ukipinga pinga tu, lakini sheria imesimama. Ni kama sheria ya treni. Treni wewe hata kama ukikaa vibaya ikakugonga, sheria inahesabu kwamba wewe ndio umegonga treni. Hata kama utalazwa hospitali, ukipona tu kesi na unguruma. Yaani hata vyote itakavyokuwa, lakini wewe ndio umegonga treni. Iko hivyo. Kwa hiyo ndio mfano wa sheria imesimama, kwa wajibu wako ni kuifuata sheria na si kuipinga. Iko hivyo.
Sheria imesimama, wajibu wako ni kuifuata sheria na sio kuipinga. Na wewe pia ambaye unaitazama, basi wajibu wako ni kubofya subscribe na sio kuacha. Kuacha pia comment. Ukiacha maoni yako hapo utakuwa umefanya jambo moja zuri sana kulingana na maelezo na elimu ambayo umeipata siku ya leo kutoka kwa Sheikh Abdul Hamid Fanani. Mimi sina la ziada.